Yes, bwana, mambo vipi? Kitu cha kwanza tunachokuomba bwana, sisi tunaendelea na kuelimisha kuhusiana na ufundi. Unapokuwa umeingia kwenye page yetu, tunakuomba usubscribe, lakini pia ulike na ucomment. Uandike maoni kwenye comment yako kwamba sisi bwana tunashauri hiki, tunashauri hiki. Tutachokufanya tutakapokuwa tumemaliza kuunga ile na kuchora box letu, hatua inayofuata ni hatua ya uungaji. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinafanyika ni uungaji. Tunafanya kama ifuatavyo. Tunakuonesha uungaji ambavyo tunaweza kufanya kama hapo. Tupo katika hatua ya uungaji sasa. Tushamaliza kukata, tushapata kipimo chetu, tunaingia katika hatua ya uungaji. Tunafanya hivi. Tunakuja hivi. Tunakuja hivi. Bwana, endelea kufuatilia kwa umakini kabisa, lakini pia hapo utaweza kujifunza maua ya aina tofauti tofauti, maua ya aina mbalimbali, tukiwa na mafundi wetu madesigner wa aina tofauti tofauti. Bwana, twende tukaunge sasa hapo. Twende tukaunge, tuanze kuunga moja kwa moja. Kumbuka hapa tunaunga na moto kwa kutumia mashine ya welding machine, ambapo hapa sasa tunafanya maandalizi ya kuunga ua letu la box. Sawa. Bwana, hapo ndo tunaanza uungaji hapo. Unaweza ukaona namna gani ambavyo tunaendelea kufanya uungaji. Yes, kwa mfano ukiangalia hii hapa, hii iko asilimia fulani kukamilisha uungaji, ikiwa ya moto kabisa. Yes, namna hiyo. Hapo ndo tunaendelea sasa na issue ya uungaji. Hii hapa inakuwa imeshakamilika kwenye issue ya uungaji, lakini pia tukija kuangalia hizi hapa, hizi ni ambazo tumeshazifanyia uungaji zikiwa zimekamilika kwa asilimia 100 ya uungaji. Bwana, sisi bwana hatuna choyo katika issue hii bwana. Tutakachokifanya hapa, tutakuja kuangalia dirisha letu hapa. Hapa sasa tutakuja kuchora ile ua letu sasa ili tukamishe ua la box, uangalie namna gani. Tutakapokuwa tumemaliza tuendelea kushuti moja kwa moja na utaweza kuona namna gani ambavyo itavyokuwa inaendelea.